Maneno ambayo huyu Yesu alifunza. Haya ndio maneno ambayo hawa kina Yohana walikuwa tayari kupoteza maisha yao ili waseme ushahidi. Tazama wale ambao wanasema kwamba hii maneno ni uongo, walieleza injili yao kivipi? Injili ilivyotoka kule Medina kwenda Meka ilikuwa injili ya kujitolea kwa ajili ya wengine. Ilikuwa injili ya uingie Uislamu ama nikukate kichwa. It is one or the other. Na injili ambayo imeanza hivyo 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 ndio itaendelea. Wanaweza sema hapa, oh, ni injili ya neema, ni injili ya peace, ni injili ya nini. Lakini when rubber meets the road, when rubber meets the road, zile mbegu ambazo zimemwagika kule zitafanya nini? Zitapanda. Uislamu haikuanza na vita vita. Ilianza tu na tumbegu tudogo tudogo. Walikuwa watu wa imani, amani amani kule Mecca. Muhammad akafanya nini? Akafukuzwa. Alivyofukuzwa alirudi sasa akasema, the best way to spread this gospel is by what? It's by the sword. I'm going to kill. I'm going to conquer. Na hivyo ndio jihadi ilianza. What was called holy war ilikuwa uingie army ya Muhammad. Wakishinda unapewa yako. You are given your own as a soldier. Naambiwa unafanya kazi ya Mungu, na hakika ilisemekana hata katika Biblia kuna wale ambao watakuja wakisema wanafanyia Mungu kazi kwa kuwafanyia nini? Kwa kuwaua. It is coming a time where people will say they are doing God's work, but what are they doing? They are killing you. Na hizo mbegu utapata lazima kuna mahali katika ulimwengu wa Uislamu ambazo zimepanda na zimekomaa na zina shine forth the gospel of cutting people's heads. Zimbabwe inaendelea sasa hivi. Nenda jaribu kuhubiri injili tunavyohubiri hapa kule Middle East, kule Algeria, kule Egypt. Nenda uone kama mkutano kama huu tunaweza ufanya bila sisi kushikwa na kukatwa vichwa kwenye beach na watu ambao wamejifunga kichwa na wanasema, hey, oh, praise God, praise Allah. Wanafanya kazi ya Mungu. Mbegu zimefanya nini? Zimepanda. Na hizo mbegu zimefika hadi hapa Kenya, sivyo? Sivyo? Nini inaendelea Lamu? Nini inaendelea Lamu? Kama si maneno kama haya. Nini inaendelea North Eastern? Kama si maneno kama haya. Nini iliendelea ile siku waliingia mall kule Nairobi? Waislamu walikuwa wanakatwa vichwa, sio walikuwa wanaachiliwa? Unaitwa hapo unaambiwa sema shahada. Ukisema shahada unaachiliwa. Unaachiliwa. Wewe ukisema shahada unafanyiwa nini? Unapewa risasi yako. In the name of who? In the name of God.